Karibu tena. Kwa kipindi cha miongo miwili iliyopita, wadau mbalimbali wamekuwa wakihusika katika kukabiliana na ukeketaji kwa kutumia sheria zilizoko na kuhamasisha jamii, wakilenga kubadilisha athari za utamaduni potovu wa ukeketaji katika jamii husika. Hata hivyo, donda hilo lingalipo. Tunapoadhimisha siku 16 za kukabiliana na dhulma za jinsia, wanawake na wasichana wangali wanaathiriwa. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Kimya cha kutisha miongoni mwa wasichana na wanawake katika vijiji vya maeneo ya kati na pwani ya Kenya. Jamii hizi zimeficha siri kubwa kwa ulimwengu na walimwengu, siri ambayo makovu yake yamesalia miongoni mwa wanawake. Misingi ya ukeketaji ni dini na imani za jamii, visa hivyo vikizidi kuongezeka.
After I did my KCPE, I think that is when the cut happened.
Mwanamke mmoja anayeishi na kovu lenyewe ni Sita, sio jina lake halisi, anayeachilia machozi ya mdondoke ninapompasulia mbarika kuhusu yaliyomsibu miongo miwili iliyopita. Ni miongoni mwa wasichana kutoka eneo la kati mwa Kenya ambao haki zao za binadamu zimekiukwa. Amesalia na kumbukizi zenye maumivu kwa sababu ya mila na utamaduni wa jamii yake.
I was taken to my grandma's place. So that is where the happenings did take place. And I was like, it was so painful. I even cannot imagine a friend going through the same. So after that, I ran away from home.
Ripoti ya KDHS mwaka 2014 inaonyesha kuwa Somalia ilikuwa na asilimia 94 ya visa hivyo, Samburu asilimia 86, huko Kisii ikigonga asilimia 84. Katika kijiji kimoja katika pwani ya Kenya, ukosefu wa usawa wa jinsia ni jambo la kawaida. Matokeo yake ni mzigo mzito kwa wasichana wanaokuwa hapa.
So of course, it's so many people who have been affected.
Upepo unapopunga, mawimbi mazito ya bahari yanajiachia. Kwa Mwaka ni siku ambayo uhalisia ulipompambukia. Anakumbuka jinsi walipofumaniwa na wasichana wenzake walipokuwa wanaingia utu uzima. Tangu wakati huo uso wake ulimwanguka, hana tena ujasiri wa mtoto wa Kimijikenda.
It's something that has affected my brain to some extent. You get yourself praying like, God, make a miracle. Like I wake up tomorrow and get myself, I'm having the clit back, of which it is impossible.
Most of the patients who come are from Embu, followed by, of course, Northeastern. But because of the distance, I believe Embu is certainly high. We get a lot from Murang'a, especially Kangema area. I mean, I get young girls here who are 20, 21, who want some form of corrective surgery. And that tells me that it's still happening.
Lucy na Mwaka ni miongoni mwa wanawake na wasichana milioni 3 nchini ambao wamelazimishwa kukiuka haki zao na mila na utamaduni wa jamii zao.
Even though you see me and you hate up on me and we say, okay, sawa, I wasn't okay. And I was like, how will this guy understand that I went through this, not with, out of, I was not aware of what was happening. I was young, I was forced, all those things.
It makes it difficult for women to have sensation. Sometimes the birth canal is closed, so they have difficulty passing a child. Sometimes they get infections because things are obstructed. Menstruation, even sometimes it's so small that you can barely get menstruation out.
Ijapokuwa makovu ya mwili na hisia hayawezi kupona, kuna punje la tumaini, kwani madhara yaliyofanyika yanaweza kurekebishwa kwa upasuaji.
60 to 70% of the 50 patients were married. Unfortunately, a big chunk of them were also divorced.
Wanawake 50 wamefanikiwa kufanyiwa upasuaji, Lucy na Mwaka wakibahatika kuwa miongoni mwao.
The procedure is about an hour. Recovery is about 3 to 4 hours, and then about another 6 weeks.
Kwa nini utamaduni huu unaendelea kuenziwa katika jamii nyingi za ulimwengu? Na suluhisho ni nini?
And it's all done to suppress or control women's sexuality. And that's a greater societal question. Why do we not trust women to be sexually Free.
The solution is prevention, community awareness. Surgery is to help those who really want to come and cannot live with the scars and the deformity. But the main solution eventually will be education, prevention.
Mercy Boas, daktari wa upasuaji kutoka Marekani ambaye amebobea kwenye upasuaji huu, anasema aina hii huwasaidia waathiriwa waliokeketwa kurejelea maisha yao ya kawaida.
That 80% or so, based on studies, will show that their sexual lives have improved.
It's a good beginning. Quite a number of few of us know how to do it now, maybe about 5, 6 of us. But we need more because the numbers are too many.
Tabasamu kwenye nyuso zao ni ishara ya awamu mpya ya maisha kwa Lucy na Mwaka. Ijapokuwa maisha yao yamekuwa na pandashuka sihaba, sasa wana hiari kuanza kupiga hatua nyingine siku za halafu.
After the healing period, I think now I can get into a serious relationship. That's my agenda.
But like today marks the true me. The true me, like no masking, no what. I am just me. And now I'm proud.
People will look back on this day in this center and say, this is how FGM ended.
Gangaganga za daktari humwacha mgonjwa na matumaini. Kwa Daktari Abdullahi, ana matumaini kuwa juhudi zake na za wengine za kupigania haki za wanawake zitazaa matunda na kuwa wasichana watapata mazingira bora ya kukuza sio tu vipaji vyao, lakini hata kutimiza ndoto zao. Shisia wa
Naam, asante sana mhariri Shisia.